Taratibu taratibu mpaka kwenye magonjwa mengine, si ndio? Tuchukulie kwa mfano.
Elimu kwa wakazi wa jijini Mbeya, mafunzo yaliyofanyika ukumbi wa KKT Rwanda kwa lengo la kunusuru maisha ya wakazi wa jiji la Mbeya na viunga vyake. Joseph Temba ni mwakilishi wa kampuni hiyo, anaelezea namna wanavyowasaidia wananchi wa ndani na nje ya nchi kutokana na mimea mbalimbali inayorejesha seli kwa haraka mwilini.
Kwa majina naitwa Joseph Temba. Mimi ni mwakilishi wa kampuni ya Phytoscience. Hii kampuni ya Phytoscience inahusiana au inajihusisha na usambazaji wa teknolojia mpya na ya kisasa Tanzania, ambayo tunasema ni teknolojia ya uzalishaji wa seli shina. Tunasema teknolojia hii ni ya stem cell. Kwa hiyo hii taasisi imeweza kuenea sehemu mbalimbali duniani, sio kwa Tanzania tu au sio kwa Afrika tu, imeenea karibia takriban nchi 36. Kwa hiyo taasisi hii ya Phytoscience ni taasisi kubwa ambayo inajishughulisha na usambazaji wa teknolojia mpya ambayo imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa watu wenye changamoto mbalimbali. Taasisi hii imeasisiwa na ndugu mmoja anaitwa Bwana Translai ambayo yeye yuko Malaysia, lakini taasisi hii tutajiuliza labda inasambaza nini? Kampuni ya Phytoscience inasambaza teknolojia ya seli shina, lakini teknolojia ya seli shina imeanzia Uswizi kwa madaktari wawili ambao kuna daktari mmoja ambao ni Mswitzerland na mwingine Mmarekani, ambao waliungana pamoja kuangalia kwa namna gani wanaweza wakavuna seli kutoka kwenye mimea, kwa sababu pia mimea inakuwa na seli. Kwa hiyo waliangalia wanaweza wakavuna vipi seli shina kutoka kwenye baadhi ya mimea mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kufanya utafiti kwa muda mrefu, hawa wataalamu walipata au walikuja na conclusion kwamba wanaweza wakavuna seli shina kutoka kwenye mimea aina tatu, ambao walivuna seli shina kutoka kwenye zabibu, kutoka kwenye apple na kutoka kwenye tunda la nyanya. Kwa hiyo hii product ambayo tunasambaza ni matokeo yaliyotokana na utafiti uliofanyika na wanasayansi wawili ambao tumesema ni Marekani na Switzerland. Lakini baada ya kuvuna ya kufanya huo utafiti au wakati wanafanya huo utafiti walidhaminiwa na rais wa Marekani kwa kipindi hicho alikuwa Barack Obama, alitoa hela nyingi ili kuweza kuwafanikisha kufanya research. Kwa hiyo baada ya kufanya research kwa muda mrefu walitujia na product ambayo tunasema ni ya seli shina. Hii product mtu anapokuwa anaitumia inamsaidia katika kuzalisha seli, kwa sababu kila sehemu ya mwili wetu inatengenezwa na kitu kinachoitwa cells. Miili yetu ina takribani cells 100 au imetengenezwa na makundi tofauti tofauti ya cell 100. Kwa hiyo katika yale makundi 100, endapo kuna kundi moja lazima likapata changamoto, na haya makundi 100 yanatokana na seli shina. Kwa hiyo seli shina ni mama wa seli zote. Kwa hiyo seli shina inazaa haya yote makundi 100. Kwa hiyo katika haya makundi 100, endapo kuna kundi kati ya yale 100 limepata changamoto, ina maana seli shina inaweza ikaenda kuzalisha hilo kundi na ikatoa ile ambayo imepata changamoto ikamleta ambayo ni mzuri. Ni kwa mfano labda jeshini kuna askari amefariki, ina maana kitakachofanyika pale jeshi litafanya kuajiri wanajeshi wengine. Kwa hiyo ndo kama kwenye mwili wetu ambapo seli shina inafanya, inaweza ikazalisha seli mpya ambazo zikaweza kupambana na changamoto nyingi mwilini mwetu. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo ni nzuri, imewasaidia watu mbalimbali, watu wenye tezi dume, watu wenye kansa, watu wenye pressure, watu wenye changamoto ya figo, watu wenye changamoto ya moyo, changamoto zote zinazotokana na uharibifu wa seli, kwa sababu 87% changamoto zinazokuta mwilini mwetu zinatokana na uharibifu wa seli. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta tukakupa maelezo au ukaweza kuelewa ni kwa namna gani hii teknolojia inaweza kuwa msaada katika maisha yako.
Mimi naitwa Lydia Bartholomeo, ni msambazaji wa hii teknoloji mpya na ya kwanza Tanzania ya stem cell ambayo imetokea Uswizi na Marekani. Na tunapozungumzia stem cell tunasema kwa Kiswahili ni seli shina ambazo zinatoka katika shina ya mimea mbalimbali kama nyanya, apple pamoja na acai berry. Na hii stem cell niliyoshika mkononi ambayo ni Crystal Cell imewasaidia wagonjwa wengi ambao wanasumbuliwa na kansa, wanaosumbuliwa na sukari, wanaosumbuliwa na tezi dume, Wanaosumbuliwa na matatizo ya uzazi, wanaosumbuliwa na sukari na magonjwa mengine ambayo tunasema kwa lugha rahisi chanzo kikubwa cha magonjwa, chanzo chake kikubwa ni uharibifu wa seli. Sasa hivyo basi unapotumia Crystal Cell inakusaidia tena kurudisha zile seli ambazo zimekufa kwenye mwili wako. Na product nyingine niliyopo nao mkononi ni Snow 40. Naitwa Snow 40, ni Snow 40 ambayo Snow 40 ukiitumia inasaidia kuondoa sumu kwenye mwili. Ni kazi ya kwanza. Kazi nyingine tunasema inasaidia kuoxygenate damu, Unakuta mtu mwingine anatembea hatua 10 anahema. Na kazi nyingine ya hii Snow 40 inasaidia pia kuponya vidonda ambavyo ni tunasema ni vidonda sugu. Kwa mtu ambaye anasumbuliwa na vidonda sugu, anapotumia Snow 40 anakaa vizuri kabisa. Pia inasaidia kupandisha zile CD4 kwa wale wagonjwa wanaosumbuliwa na HIV. Kwa hiyo karibu utumie Crystal Cell, karibu utumie Snowfill ili uweze kuweka afya yako ya imara, aidha ni mgonjwa au sio mgonjwa, unashauriwa kutumia hizi product.
Baadhi ya wananchi wameathiriwa na upungufu wa seli kutokana na vyakula, umri na maradhi. Kupitia teknolojia hii watarejesha afya zao katika hali ya kawaida. Kutoka hapa ukumbi wa KKKT Ruanda jijini Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.